Israel imependekeza mpango mpya wa usalama unaolenga kupanua buffer zone kusini mwa Syria, ikiwa ni sehemu ya makubaliano mapya ya kiusalama yanayojadiliwa kati ya pande hizo mbili kwa msaada wa Marekani. Kulingana na ripoti za taasisi ya ISW na vyombo vya habari vya kimataifa, pendekezo hilo linajumuisha mambo makuu matatu. Moja, kuanzishwa kwa maeneo matatu ya demilitarized yasiyo na silaha nzito kusini mwa Syria, yakianzia kusini mwa Damascus hadi kwenye mpaka wa Israel. Mbili, kutengwa kwa anga, no-fly zone, kutoka Damascus kuelekea mpaka wa Israel, hatua ambayo itazuia ndege za kijeshi za Syria kuingia katika eneo hilo. Na tatu, kuhifadhi njia ya anga kupitia Syria kuelekea Iran, ambayo Israel inaweza kuitumia kwa mashambulizi ya anga ya baadaye dhidi ya malengo ya Iran. Vyombo vya kidiplomasia vinasema pendekezo hilo pia linajumuisha mpango wa Israel kupunguza uwepo wake wa kijeshi katika baadhi ya maeneo isipokuwa vituo vya kimkakati kama Mlima Hermon. Hata hivyo, Syria inatarajiwa kuwasilisha masharti yake kabla ya makubaliano yote kufikiwa. Hatua hii imeibua mjadala mikali ya kisiasa na kisheria. Wachambuzi wanasema kuanzishwa kwa no-fly zone kunaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa mamlaka ya Syria juu ya anga yake, huku wakosoaji wakionya kuwa huenda ikachukuliwa kama uvunjaji wa uhuru wa kitaifa chini ya sheria za kimataifa. Marekani imekuwa ikihimiza mazungumzo haya kama njia ya kupunguza mivutano na kuimarisha udhabiti katika eneo hilo, hasa wakati ambapo serikali mpya ya Syria chini ya Ahmed al-Sharaa inatafuta nafasi yake baada ya enzi ya Bashar al-Assad. Kwa sasa hakuna makubaliano rasmi yaliyotiwa saini na inasubiriwa kuona kama Damascus itakubali masharti ya Jerusalem au kama mazungumzo haya yatakwama kutokana na tofauti kubwa za kiusalama na kisiasa.